Naam, na kwenye spoti, timu ya taifa ya raga ya wachezaji chini ya umri wa miaka 20 Chipu inazidi kufanya mazoezi kabambe kambini kwenye maandalizi ya mashindano ya Kombe la Dunia la Chipukizi. Timu hiyo inafanya mazoezi katika uga wa kimataifa wa Kasarani. Mashindano ya Kombe la Dunia la Chipukizi litang'oa nanga tarehe 15 mwezi 30 mwezi huu katika uga wa kitaifa wa Nyayo. Mwanaspoti wetu Robert Chacha na mengi zaidi.
Chipu ambao walimaliza wa pili kwenye kombe la Barthes wamekita kambi katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani kujinoa kwa kombe la raga chini umri wa miaka 20 ambalo litaanza tarehe 15 na tarehe 30 mwezi huu katika uwanja wa Nyayo. Kulingana na benchi la kiufundi, umeimarisha safu yao ya ulinzi.
There's nothing much you can do going into the game week because we are 7 days, exactly 7 days before the first match. So this week we are going to do tapering. We are just going to take down on the volume to make sure that they will be fully up and fit for the first match, which is against Samoa. Yeah, because we've done a lot of last 2 weeks, we've really loaded them. Now it's time to deload and just to take the load down so that they can be fresh. That's why you were seeing less contact. We're getting into less contact.
Laban Kipsang ni mchezaji ambaye amechezea Chipu kwa mechi kadhaa nchini.
About those new guys have come in. They're okay. We have gelled well as players. Also the wingers, we have our new wingers and number 10, and we expect a lot from them. Imekuwa absolutely poor. Tumework on defense because last time we lost to Zimbabwe because of our defense wasn't really good, but we have strengthened our defense more. Yeah.
From Barthes tuli struggle sana na defense yetu, especially the Zimbabwe game. So we focused on our defense majorly this camp, and things have been going well. Yes, the boys are now sharp and ready.
Chipu wako kwenye kundi B pamoja na Samoa, Hong Kong, China pamoja na Hispania. Kwenye kundi A limejumuisha Scotland, Amerika Kaskazini pamoja na Uruguay. Kampeni ya kusaka tiketi ya kwanza itakuwa ni kati ya Chipu na Samoa tarehe 15. Na huku zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya dimba la kombe la raga chini ya umri wa miaka 20 kuanza humu nchini, kikosi cha Kenya cha Chipu kinaandaa na kupashapasha misuli yao kuhakikisha kwamba wameweza kupatia Wakenya matokeo bora. Wakufunzi pamoja na wachezaji wakiona matumaini sufufu kuwa round hii watatoa kombe hilo. Robert Chacha kutoka uwanja wa kimataifa wa Moi, kaunti ya Nairobi.